Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu. Leo tuende kujifunza kuhusu kutambua kipaji cha mtoto. Wazazi wengi sana kwa kutotambua vipaji vya watoto wamejikuta kwamba bila kujua wanaua hivyo vipaji. Utawakuta wanasema kwamba huyu alivyokuwa mdogo alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi hamna lolote. Na akizaliwa mtoto mwingine akaonyesha kipaji kingine, anasema huyu ni hodari wa kuimba, hodari wa kuchora, hodari wa kucheza mpira, mkimbiaji mzuri, lakini itakuja kuisha baadaye akikua. Mzazi anapuuzia. Sasa anapuuzia kwa sababu hajajua kwamba hicho ni kipaji ambacho mtoto anakionyesha. Sasa tuangalie jinsi ambazo pia unaweza ukatambua kipaji cha mtoto. Kwanza, mtoto atakuwa anaonyesha matendo ya usuyofani au tasnia fulani. Kwa mfano, atakuwa anaimba, anachora, anakimbia kwa kasi, anakupa ushauri au anafundisha bila hata kuambiwa wala kumwona mtu mwingine akifanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo tambua kwamba hicho anachokionyesha mtoto ni kipaji, sio kwamba ndivyo alivyo akikua ataacha. Hapana, hicho ni kipaji unatakiwa kukiendeleza. Jinsi ya kuendeleza kipaji cha mtoto, soma hapo kwenye link, kwenye maelezo chini utaona kuna link. Ukibonyeza hapo utapata video ya jinsi ya kuendeleza kipaji cha mtoto. Kitu kingine ni kupenda kuangalia kusikiliza kitu kinachoendana na kipaji chake. Kwa mfano, mtoto anaona anapenda sana kusikiliza muziki, anapenda sana kuangalia mpira, anapenda kutazama tamthilia. Unaona, tambua kwamba mtoto ana kipaji hicho. Au mtoto anapenda kuwa kama anatoa tiba kwa mtu mwingine. Mtu anaumwa, anaumwa, katumie dawa, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ujue huyu mtoto ana kipaji hicho. Ana kipaji cha udaktari, ana kipaji cha muziki, ana kipaji cha mpira na kadhalika, kulingana na kile kitu kinachoendana na kipaji chake. Unaona? Kitu kingine unaona kwamba mtoto anapenda watu waliopo katika kipaji alicho nacho. Unaona, mtoto anapenda sana madaktari, mtoto anapenda sana wacheza mpira, anapenda sana wanamuziki na kadhalika, bila kujali hawa wanamuziki wana sifa nzuri au sifa mbaya. Mtoto yeye kipaji kitu anachokionyesha, hata kama ni kipaji, hata kama ni kibaya, ndani yake kimefichika kipaji. Unaona? Ukimkataza kufanya kitu ambacho ni kipaji chake, hakubali kirahisi, hata kama utatumia nguvu sana. Unaona, ukimkataza mtoto kufanya kipaji chake atakataa. Unaona, lakini baadaye kwa sababu ni mzazi mlezi, utatumia nguvu, mabavu, utamtoa. Fahamu kwamba hicho ni kipaji chake. Tunachotakiwa kwamba tuangalie anachokionyesha, kipaji chake hicho anachokionyesha, kwamba kama hakiendani na maadili tukirekebishe, akitumie vyema. Unaona, ili aweze kutumia vyema na kuendelea nacho. Kwa mfano, mtoto anaimba nyimbo za mapenzi zisizo na maadili, wazazi tunapaswa kuwarekebisha na si kuwakataza. Warekebishe, usiimbe nyimbo hiyo. Usimkataze sana kipaji chake, mkataze kitu kibaya. Asiimbe nyimbo za mapenzi, aimbe nyimbo fulani ambazo zinaendana na maadili. Kama mtoto anacheza mpira au anakimbia, msaidie katika hali ya usalama ili acheze katika hali ya usalama asije kuumia na kushindwa kuendelea na kipaji. Kama mtoto ana kipaji cha uigizaji vile vile, aigize mambo mema na kumwepusha kutazama maigizo yenye mmomonyoko wa maadili. Kwa kufanya hivyo, mtoto atakuwa na kipaji na skills vitakavyomwezesha kuwa mchezaji au msanii au mfanyakazi bora kwa faida yake, familia, ukoo, jamii na taifa kwa ujumla. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.